Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yetu ya kwamba nyote mtakuwa mko salama, na kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine atakuwa amepata tatizo au mushkeli, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyia wepesi. Tunawakaribisheni tena kwa mara nyingine tena, na hii ni katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho tayari kilishaanza kuzungumziwa hapo nyuma. Kipindi ni Wajue Maswahaba, ni namna ya kuwatambua maswahaba. Katika kipindi kilichopita tulikuwa naye hapa studio Samahat Sheikh Miraji Salim, na leo kwa mara nyingine tena tunaye shekhe yule yule Sheikh Miraji Salim ili kuweza kuendeleza mada yetu na kuweza kuifahamu zaidi kwa undani. Nikukaribishe wewe mpenzi mtazamaji na yeyote yule kuwa karibu na luninga yako ili tuweze kufaidika zaidi na hii mada itakayotolewa leo hapa. Nimkaribishe ndugu yangu hapa Samahat Sheikh Miraji Salim. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa ahsantum Sheikh.
Karibu sana studio Sheikh. Tukiendelea na mada katika ambayo tulianza katika kipindi kilichopita, tuliona na tulitambua nadharia ya Masuni juu ya maswahaba, kwamba wao Masuni maswahaba wanawatambuaje, kwa upande wao maswahaba ni watu gani na mitazamo yao juu ya maswahaba. Lakini kulikuwa na nukta hapa juu ya nadharia ya Mashia juu ya maswahaba, na tukasema leo inshallah tukipata taufik tutaanzia hapo. Naomba nikukaribishe moja kwa moja Samahati Sheikh, tuanzie hapa kwenye nadharia ya Mashia juu ya maswahaba. Karibu sana Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza katika kipindi chetu kilichopita tulizungumza na tukanukuu baadhi ya maneno ya wanazuoni wa Ahlus Sunna kuhusu masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa kuanzia leo nitaanzia vile vile katika kwa mwanazuoni huyu Al-Allama Ataftazani katika kitabu chake Sharhul Maqasid juzuu ya 5 ukurasa wa 310.
Naam.
Yeye anazungumza, anasema laisa kullu sahabiyin maasuma, hakuwa kila sahaba ni mtu ambaye asiyekosea.
Asante.
Masahaba walikuwa wana uwezo wa kupatia na wana uwezo wa kukosea, kwa kuwa hawajafikia katika levo ya al-isma, hawajapata kinga.
Sawa sawa.
Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa madhhab ya Ahlus Sunna, mitume wa Mwenyezi Mungu wao ndo maasumin, wao hawana kupatia na kukosea, bali wao hupatia tu.
Asante.
Lakini nje ya masahaba nje ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana uwezo wa kupatia na kukosea. Kwa madhhab ya Ahlul Bait, al-isma kama ilivyo kwa mitume, ambapo mitume wanapatia tu na hawana kukosea, kadhalika wao al-isma inahamia vile vile kwa maimamu 12, kuanzia Ali bin Abi Talib mpaka imamu wa mwisho wa 12.
Sawa sawa.
Pia wao wana isma, maana yake wao hawana kupatia na kukosea, wao hupatia tu. Kwa tukirudi katika mada yenyewe, kwa hiyo hata masuni wenyewe hawakubaliani kwamba masahaba Bwana Mtume kwamba wao ni maasumin. Hawana kaulio kwamba masahaba ni maasumin, maanake hawafanyi makosa, hawatendi madhambi, hawawezi kuteleza. Hawana msimamo huo. Sasa msimamo huu kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kama anavyosema Ataftazani kwamba laisa kullu sahabiyi maasuman wa laisa kullu man laqiya an-nabiyya bil khairi mausuman, na sio kila aliyekutana na mtume kamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba ile ilikuwa ni kinga, hawezi kukosea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio mtizamo sawa sawa. Kwa hiyo tunarudi sasa, kwa mujibu wa mtazamo huo, madhhab ya Ahlul Bait na alayhimussalam au Mashia, mtizamo wao ni ule nilisema wa wanazuoni wachache mno katika madhahabu ya Kisuni au katika madhhabu ya Ahlus Sunna, kwamba masahaba hali yao ni kama ya hali ya watu wengine, kwamba katika miongoni mwa masahaba kuna waumini, tabaan ni wengi mno, waumini katika masahaba ni wengi mno, lakini pana wachache katika masahaba ambao waliingia katika mtihani wa unafiki, na pana wachache pia katika masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao wameingia katika mtihani wa kuwa nje kabisa wa khati ile ya Kiislamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na haya yote mfano kusema wengi masahaba Bwana Mtume ni waumini, hili halina shida, kwa sababu hakuna haja ya kutaja dalili ya kwamba tushajua masahaba wengi ni waumini.
Sawa sawa.
Lakini la pili ni ile la pili la kusema kwamba baadhi ya masahaba wameingia katika mtihani wa nifaq. Hili kidogo linahitajia ushahidi.
Fafanuzi zaidi sasa.
Mfano katika bwana mmoja ambaye anaitwa Abdullah bin Ubayya almunafiqu almaruf. Huyu bwana alikuwa ni mnafiki ajulikana kwa masahaba katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi.
Asante. Wote.
Mtume mwenyewe anamjua kwamba ni mnafiki, masahaba wenyewe wanamjua kwamba ni mnafiki. Masahaba walikuwa wakimshawishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba huyu bwana wa kuuawa. Mara nyingi walikuwa wakitaka idhin, afanadhribu anqa, tumuue. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara ya mwisho anaulizwa na masahaba zake, vipi tumuue? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu akasema, fala amri, ninaapa, lanuhsinanna suhbatahu, tutaendelea kuona ufuasi wake wema, tutaendelea kumfanya ni mfuasi mwema, maadama baina adhhurina, maadamu au angali bado yuko katika ufuasi wangu.
Pamoja na sisi. Sawa sawa.
Yani unafiki wake usitutie matatizo, hana sababu ya kuuawa na unafiki wake. Kwa hiyo tutaendelea kumuona na tutaendelea kuufanya ufuasi wake ni ufuasi wema baina yetu na baina yake na sisi, maadamu tu bado yuko pamoja na sisi, maadamu tu hajasema nimetoka katika Uislamu.
Sawa sawa.
Na maneno haya utayapata katika kitabu Tabaqat ibn Saad juzuu ya pili ukurasa wa 65 na Sirat ibn Hisham juzuu ya 3 ukurasa wa 305, kwamba pana sahaba alikuwa ajulikana ni as-sahabiyu al-ma'ruf al-munafiq, kwamba ni sahaba maaruf na alikuwa ni mnafiki.
Asante. Ni mnafiki.
Lakini vile vile katika swala la pili vile vile nataja kwa haraka haraka. Katika swala la pili kwamba pana masahaba ambao baadhi waliingia katika mtihani wa kuwa nje kabisa na Uislamu. Hili hasemi Shia tu, yani hata katika vitabu vya Ahlu Sunna lipo kwamba kuna masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliingia katika mtihani wa kuwa nje na khati ya Uislamu.
Ya Uislamu.
Mfano katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, bainama ana qaimun idha zumra, kwamba mimi siku ya Kiyama, anazungumza hali ya siku ya Kiyama, anasema punde mimi nitakapokuwa niko ile siku ya Kiyama nimesimama, idha zumra, nitaona kundi, hata idha araftuhum, mpaka kuja kuwatizama ninawajua.
Siku ya Kiyama.
Kharaja rajulun min baini wa bainihim, atatoka mtu baina yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mtu baina yao, atatoka mtu katikati yetu, baina yao na baina yangu mimi. Faqal, kisha yule mtu atasema halumma, twendeni. Faqultu, Mtume anasema nitauliza, aina, kwamba unataka uwapeleke wapi? Qal, yule bwana atajibu, ila nari wallahi, na wapeleka motoni, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Qultu ma sha'anuhum, Mtume kisha anasema nitauliza wana matatizo gani? Kwa sababu alikuwa anawajua, walikuwa ni kundi, ni watu wema, anawajua ni masahaba.
Ni watu wema. Wako na yeye.
Sasa ma sha'anuhum, wana tatizo gani?
Qal, kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atajibiwa, innahum irtaddau ba'dak ala adbarihim alqahqari, hakika wao wametoka nje ya mila ya Kiislamu, wamerudi kule waliko kuwepo.
Subhanallah.
Kisha hadisi ikaendelea kwa urefu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka aona wale wapelekwa motoni, anasema faaqul, itasema ashabi ashabi, kwamba ni masahaba zangu, ni masahaba zangu. Faqila, kisha Bwana Mtume ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hakika wewe hujui walioyatenda baada yako. Faaqul, Mtume kisha ataendelea kusema bu'udan bu'udan au suhuqan suhuqan liman badala ba'di, kwamba Mwenyezi Mungu aweke mbali, aweke mbali kutokana na kile ambacho alichokibadilisha baada yangu. Kwa hiyo utaona kwamba katika kitabu, katika masala haya ukitizama Musnad Ahmad hadithi ya 3389, pia vile vile ukimtizama Bukhari, Sahihul Bukhari juzuu ya 6 hadithi 869. Pia vile vile ukitizama Sahihu Muslim juzuu ya 4 ukurasa wa 180. Ukitizama Al-Muwatta'u juzuu ya 2 ukurasa wa 462. Ukitizama Al-Mustadraku ala Sahihaini juzuu ya 4 ukurasa wa 74 mpaka 75, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuna jopo la masahaba, kuna kikundi cha masahaba atakishuhudia kikienda motoni, maana yake watakuwa wametoka nje ya khati ya Uislamu. Kwa hiyo utaona kwamba nadharia hii sio tu waisema Mashia kwamba nadharia tu iko kwa Mashia, bali ni nadharia ambayo hupatikana katika vitabu vya Ahlu Sunna kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama atakabiliana na mazingira kama haya. Sasa haya ya kutokea katika mmoja wa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa Baraa bin Azib.
Asante.
Baraa siku moja yeye alihudhuria katika bai'atu shajara, na masala haya nimeyataja katika kipindi kilichopita. Alikuwa ni katika wale waliohudhuria chini ya mti wakitoa kiapo cha utiifu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi. Ndipo ikateremka aya laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Alikuwepo Baraa.
Asante.
Baraa siku moja akasifia, akamwambia tuba lak, hongera wewe Baraa, laqad sahabta an-nabiyya, hakika wewe umekuwa ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Sharafu sisi hatujapata, umepata wewe, ulikuwa ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtume.
Wabayatahu tahta shajara, tena kubwa zaidi, wewe katika wale masahaba walioridhiwa waliotoa kiapo cha utiifu chini ya mti.
Asante. Walitoa kiapo. Asante.
Lakini Baraa aliposifiwa vile akasema ma tadri ma ahadathna baada, akaambia wewe hujui tulioyatenda baada yake.
Asante. Subhanallah. Baada ya Mtume.
Sasa hatutaki kuyauliza ya Baraa, lakini hadithi hii ambayo inapatikana katika kitabu nilichotaja Musnad Ahmad juzu ya kwanza, Sahihu al-Bukhari juzu ya pili, Sahihu Muslim juzu ya 4, Al-Mustadrak ala Sahihain juzu ya 4. Hii inatuonyesha, inatupa picha kwamba masahaba wenyewe wanakiri kwamba kuna hali ambazo zilijitokeza baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Aha. Kidogo hapa nafikiri kuna nukta. Kwa hiyo ina maana hawa wanaokiri haya maneno ni maswahaba hawa hawa ambao katika mitazamo ya baadhi ambavyo tumeitizama kwenye vipindi vilivyopita, kuna watu, yani kuna itikadi ya kwamba maswahaba wote ni waadilifu, wako sawa. Sasa kidogo hapo umeniacha kidogo kwenye nukta ulivyoniambia kwamba huyu anayekiri hapa miongoni mwao huyo Baraa ni miongoni mwa maswahaba wa Mtume. Hem, kidogo tuweke sawa, ni kwamba walikuwa ni katika wale maswahaba wa Mtume wanaotambulika au ni kundi lingine hili ambalo linakiri hapa wazi wazi?
Fadhila za kwanza za masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunapotaja wale waliokuwa katika bai'atu shajara, kumpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiapo cha utiifu chini ya mti, na ndiyo aya kubwa ambao wale wanapenda kuitumia sana katika kuthibitisha nadharia ya masahaba wote Waadilifu huwa mara nyingi hutumia aya laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara.
Asante. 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 Tahta shajara.
Kwa hiyo ni swala kubwa lile. Sasa Baraa alikuwa ni miongoni mwao, lakini Baraa hata aya yenyewe na masharti nilitaja katika kipindi changu kilichopita kwamba masharti yenyewe ni kwamba je, uliishi na ile ahadi. Ahadi yenyewe ilikuwa kwamba ukikengeuka basi zile radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakuacha, lakini ukiwa utabaki katika kile ulichokiahidi, manake zile radhi za Mwenyezi Mungu zitakuwepo.
Ile ahadi zinaondoka
Sasa Baraa mwenyewe ambaye aliyekuwepo, yeye anasema innaka la tadri ma ahadathna baada, wewe hujui tulichokifanya baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
bado.
Na hapa pana haja kutizama, je, kuna hali gani ambazo zilipita baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na nikushukuru sana Sheikh, na nafikiri kwa faida ya mtazamaji hiki kipindi ni muhimu sana, na mimi naamini mimi na mtazamaji yeyote yule tunajifunza mengi kupitia hapa. Hebu kidogo tutizame hali ya kihistoria ya hawa maswahaba ambayo umeieleza hapa kwenye upande wa historia yao ya kimaisha ambayo waliishi.
Nadharia ya kuwa masahaba katika hali moja ambayo pia madhhab ya Ahlul Baiti ambayo inakataana na nadharia hiyo ni uwepo baadhi hata ya historia yenyewe kukataa.
Asante.
Mfano, nitapiga mfano sahaba mmoja ambaye anaitwa Al-Walid bin Uqba.
Asante.
Walid bin Uqba huyu ni ndugu yake na khalifa watatu wa madhhab ya Ahlus Sunna, Uthman bin Affan.
Wal jamaa. Asante.
Huyu ni ndugu yake katika upande wa mama yake, lakini huyu Al-Walid alikuwa ni gavana wa Kufa, ambaye gavana ule aliupata kupitia Uthman ndugu yake. Huyu Al-Walid wanatuambia Ahlu Sunna anna Al-Walid bin Uqba salla bin nasi subha arbaa, kwamba Al-Walid bin Uqba aliwaswalisha watu swala ya asubuhi raka 4. Thumma iltafata ilayhim, kisha alipowaswalisha raka 4 akawageukia, faqala, akawaambia uzidukum, je ni kuongezeeni?
Subhanallah.
Farufia dhalika ila Uthmana, jambo lile likapelekwa kwa Uthmani. Faamara bihi an yujlada, akaamrisha Uthmani huyu hapigwe viboko, sahaba apigwa viboko.
Achapwe ndugu yake viboko, ndugu yake mwenyewe.
Yani Uthmani ni sahaba, kisha amrisha sahaba ambaye tena zaidi ni ndugu yake achapwe viboko, na apitishaye viboko hivyo ni Ali bin Abi Talib.
Apigwe viboko.
Ali ndo anasimamia yule bwana kuchapwa viboko. Sasa Ali akaamrisha mtu amtandike viboko.
Subhanallah.
Alipomtandika viboko Ali bin Abi Talib, yeye mwenyewe Ali yaudu, Ali akawa anahesabu vile viboko.
Anahesabu idadi ya viboko.
Falamma balagha 40, vilipotimia viboko 40, qala lahu amsik, Ali akamwambia basi stop. Thumma qala, kisha akasema daraba Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil khamri 40, kwamba Mtume alikuwa akiwatandika walevi viboko 40.
Walevi 40.
Kwa hiyo Mtume anaelewa kwamba katika hali ya masahaba waliomzunguka hawakuwa katika level moja, wengine walikuwa ni walevi, ndio maana walikuwa wakifanyaje, wakitandikwa viboko 40.
Moja. Kitandiko.
Lakini akasema wadharaba Abu Bakrin, hali haikustopia kwa Mtume, na Abu Bakar, baadhi ya masahaba waliendelea kulewa, Abu Bakar akawa anawapiga 40. Umar bin al-Khattab yeye akawa anawatandika viboko 80, alivipandisha daraja
Do. Kaongeza mbili, kaongeza mara mbili yake yani.
mara mbili, kama walikuwa, sababu Mtume alikuwa akiwachapa 40, Abubakar akiwachapa 40, lakini yeye akawachapa viboko 80.
40. 80.
Lakini hiyo katika hadithi hii inapatikana katika kitabu ambacho kinaitwa Takhrijul Musnad lishakir, hadithi nambari 2295. Lakini vile vile hukumu ya hadithi yenyewe tunaambiwa hadithi yenyewe ni sahihi, lakini maneno haya haya yanapatikana katika Sahihu Muslim, katika Sahihu Muslim ambayo namba ya hadithi 1707 na hukumu ya hadithi ni sahihi. Tofauti ya kitabu cha kwanza na cha pili, hichi kitabu cha pili anasema aliswalisha rakaa mbili ndipo akasema niwaongezee.
Lakini kitabu cha kwanza asema aliswalisha nne, ndipo akauliza alifanyaje, niongeze. Kwa hiyo Muslim amepunguza ukali kwamba huyu jamaa alikuwa amelewa, kwa hiyo alipomaliza zile mbili neti ndo akasema niongeze. Lakini kitabu cha kwanza anasema aliswalisha nne kabisa, baada ya kuswalisha nne ndo akasema niongezee.
Niwaongezee
Hiyo ni katika miongoni mwa hali ambazo kidogo ndo zile zinatuambia kwamba masahaba hawawezi wakawa level moja.
wakawa level moja.
Mlevi na ambaye halewi hawawezi wakawa sawa. Hiyo ni hali ya kawaida.
Asante.
Lakini vile vile pana kisa sahaba mmoja katika zama za Bwana Mtume. Sahaba mmoja, huyu sahaba hadithi inapokewa na Anas bin Malik. Sahaba mmoja anaitwa Hilal. Huyu sahaba bwana alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alizini.
Subhanallah.
Alipozini huyu sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu faata nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhbarahu bidhalik. Akamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, bwana fulani amezini. Huyu bwana hakuwa wakati aenda kutoa habari hakuwa na mashahidi wanne. Hukumu ya zina, unapoenda kutoa ushahidi unatakiwa uwe na mashahidi wanne.
Wanne.
Huyu jamaa enda peke yake akamweleza Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala la, Mtume akamwambia arba'ata shuhadaa wa illa fahaddu fi dhahrik, niletee mashahidi wanne kwamba huyo bwana amezini.
Asante.
Tizama, tuhuma ya zina inatuhumiwa katika zama za nani? Za Bwana Mtume, ambaye watu watuhumiana nani? Ni masahaba.
Maswahaba.
Kwa hiyo hapo utaona kwamba hali sio moja. Kuna wale ambao hawawezi kufanya mambo hayo na kuna ambao walikuwa wana uwezo kufanya mambo hayo.
Kulikuwa na wazinifu.
Mimi napata ukakasi kidogo kusema kwamba wazinifu, lakini kuna ambao walikuwa wakifanya mambo hayo na kuna ambao
Yani zama za maswahaba manake ni kwamba kwa mujibu wa hadithi hiyo palikuwa na wazinifu. Mimi tuweke wazi tu, palikuwa na wazinifu, lakini palikuwa na wanafiki pia, palikuwa na walevi,
taban ndio. Kwa hiyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nipe mashahidi wanne, wa illa fahaddun fi dhahrika, usipoleta mashahidi wanne nitakutandika wewe.
bakora.
Wewe ndio nitakayekutandika. Ni hukumu, usimpitishi yule alozini, nitakupitishia wewe uliokosa mashahidi wangapi?
Wanne.
Wanne. Hadithi hii sahahahu Albani.
Asante.
Albani hadithi hii ameisahisha, na hadithi hii iko wazi hata katika kitabu Al-Mughni juzu ya 10 ukurasa wa 175. Lakini kisa kingine, acha zama za Bwana Mtume, katika zama za Umar bin al-Khattab, katika zama zake tunaambiwa katika kitabu ambacho kinaitwa Ihya'u Ulumuddin juzuu ya 2 ukurasa wa 200, huyu bwana anasema ruya anna Umara radhiyallahu anhu kana yausu ay yatufu lailan, alikuwa anafanya tawafu, alikuwa anazunguka, anatembea tembea, ni kiongozi, ni amiri.
Asante. Usiku. Ndio.
Kwa sasa katika matembezi yake usiku alikuwa anatembea. Faraa rajulan wa mraata ala fahisha, akamuona bwana mwanaume mwanababa. Faraa rajulan, akamuona mwanababa, wa mraatan, na mwanamke, ala fahisha, wanafanya uchafu, wanafanya jambo ovu.
Mambo maovu.
Falamma asbaha, alipoamka, qala linnasi, akawaambia wale watu aliokuwa akiwaongoza, araaitum lau anna imaman raa rajulan wa mraatan ala fahisha, mwaonaje mkimuona kiongozi wenu kamuona mwanaume na mwanamke wanafanya machafu. Fa aqama alaihima alhaddi, kisha akawapitishia hukumu ya kisheria.
Akawaadhibu.
Ma kuntum fa'ilin, mtafanya nini? Pale akati aulizwa mtafanya nini, wengi wakamwambia kwamba kwa kuwa wewe ni imamu yatosha. Lakini Ali bin Abi Talib akamwambia hapana, jambo sio lako, jambo hili linahitajia mashahidi wanne, kama ambavyo ilivyokuwa katika nini, kama ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akihitajia mashahidi wanne.
Wanne. Wanne.
Kwa hiyo hali inakuonyesha kwamba hata Umar katika pitapita zake za usiku kama amir alishawahi kukuta watu wawili wanazini, lakini na ni masahaba, alikuta wanafanya uchafu.
Ni maswahaba hawa.
Alipokuta wanafanya uchafu akawauliza jamii alikuwa Akiongoza ni wafanye nini? Akaambiwa jambo lako mwenyewe. Ali bin Abi Talib akamwambia hapana, sio lako mwenyewe, ulitakiwa utupe mashahidi wanne. Sasa hayo katizame katika kitabu Ihya Ulumuddin juzu ya pili ukurasa wa 200. Sasa mambo kama haya ndio tunasema kwamba bado yanatufunza na tuonyesha kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawako katika hali moja, hawako katika hali moja.
Katika level moja. Sasa
Hadithi ya mwisho ya kukazia ni hadithi ambayo bwana mmoja na yeye ambaye huyu bwana alimshawishi mwenzake, ni masahaba.
nafikiri tuliweke kidogo haraka haraka ili kwa sababu muda umetutupa mkono.
Huyu bwana alimshawishi mwenzake,
Asante.
akamwambia Mais, bwana wewe umezini na mfanyakazi wangu. Kwa kuwa umezini na mfanyakazi wangu, nenda kwa bwana Mtume. Ukifika kwa bwana Mtume, huenda ikateremka aya kuhusu wewe kuzini na nani, na mfanyakazi wangu. Kamshawishi. Alivyoenda yule bwana, alivyoshawishiwa akaenda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika kwa bwana Mtume akamweleza, bwana Mtume akamuita yule alomshawishi. Yule alomshawishi aende kwa bwana Mtume akamwelezee, ambaye akiitwa Hazal.
Aende kwa Mtume
Bwana Mtume akasema, wallahi ya Hazal, ewe Hazal ambaye umemshawishi mwenzako, lau kunta satartahu bithaubika kana khairan mimma sanaat. Anamwambia ingelikuwa umemsitiri, ungemstiri huyu ndugu yako, usingemfanya namna ulivyomfanya, ilikuwa ni kheri kwako wewe kuliko kumwanika.
kuliko hiki alichofanya.
Maana yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia huyu sahaba kwamba alitakiwa jambo lile alipotezee au la amuonye kule aliko, kwa sababu alikuwa hana mashahidi wanne.
Kusitiri aibu ile.
Hana mashahidi wanne. Kwa hiyo lilikuwa swala kwamba tatizo lilikuwa halina mashahidi wanne, kwamba angekuwa kwa kuwa halina mashahidi wanne angemstiri, sio kumfanya yule bwana mpaka ajihisi hafai na nini, akaenda kwa bwana Mtume kisha bwana.
Asante. Wanne. Asante.
Sasa hadithi hii inapatikana katika vitabu vingi, ukitizama katika kitabu cha Al-Muwatta maneno haya yametajwa, ukitizama Sahihu Nisai vile vile maneno haya yametaja, Ahmad bin Hanbal ametaja hadithi hii. Kwa hiyo utaona hali za masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawako katika hali moja au hawako katika levo moja. Wengi ni waumini, lakini wachache waliingia katika mitihani ya kiwanadamu.
Mimi Sheikh nikushukuru sana na nafikiri tumefaidika mengi sana kupitia kipindi hiki. Tumetizama hali hapa ya kihistoria ya masahaba kwa katika zama zilizopita na tumegundua, na nafikiri hii ni akili salama inahukumu hivyo kwamba watu wote hawawezi kuwa katika levo moja kwa sababu akili ziko tofauti tofauti, na ndivyo hivyo ambavyo hata vitabu pia vimetueleza hapo, kwa kama ambavyo umetueleza kwamba kuna masahaba ambao wengine walipigwa bakora kwa maana kwamba walikuwa na makosa yao ambayo yanajirudia rudia na ni masahaba pia. Mimi nikushukuru sana Sheikh kwa siku yako ya leo hapa studio. Nikuombe tupate subira ili tuweze kuja kuendelea tena katika vipindi vijavyo.
Inshallah.
Na pia nimshukuru sana mpenzi mtazamaji ambaye alikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chetu cha Wajue Maswahaba. Nikukaribishe wewe mpenzi mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vingine ambavyo vitakuja. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.